Kwa kawaida mtoto anavyozaliwa anazaliwa na kinga kutoka kwa mama. Tunasema ni kinga ambayo mama anakuwa amempatia mtoto tokea yuko tumboni, na anavyonyonya maziwa ya mama bado ile kinga inazidi kuendelea kuwepo. Anavyofika miezi 10 mpaka mwaka hapo, ile kinga inakuwa inatoka, inaondoka, inaisha. Kwa hiyo mtoto anaanza kutengeneza kinga yake mwenyewe. Sasa hii kinga mtoto anavyoitengeneza ni kwa kuugua, anavyopata vimafua, anapata kuharisha kidogo, anatengeneza kinga, mwili unazoea vile vitu vya kumletea matatizo. Kwa hiyo ule mwili unazoea. Lakini ukiwa mtoto yuko kwenye yale mazingira ambayo hakuna kitu kabisa kinamsogelea, yani tunaenda ule usafi kwenye extremes kabisa, kwamba hata akiangusha kitu hapo kishaenda kuchemshwa atakiwe kisafi kabisa. Harusi siku akija kuumwa, akipata chochote kile kimeingia kwenye mwili wake, yani mwili unakuwa confused, unatengeneza kinga nyingi sana za kumprotect yule mtoto. Sasa at the end zinaweza zikaenda kumletea shida kwenye mwili, kwa sababu zinaanza kuattack na vitu vingine ambavyo vilikuwa sio shida. Vitu kama hivyo inaweza ikaenda kuattack kongosho, inaweza ikaenda kuattack hata figo na vinginevyo. Kwa hiyo tunasema usafi, mtoto anatakiwa awe msafi vizuri kabisa, awe protected vizuri, lakini tusiende kwenye zile extremes, yani tusiende tukapitiliza. Kwa hiyo mtoto anahitaji pia atengeneze kinga yake mwenyewe. Kinga nyingine anaipata kwenye chanjo, pale anaekewa ile chanjo ili atengeneze ile kinga inakuja automatic. Lakini sasa akiugua, mfano leo akaugua malaria mara ya kwanza, mara pili, hata malaria ikija tena tayari alikuwa na ile kinga kwenye mwili, kwa hiyo inakuwa haiji kwa ule ukubwa wake.